Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika kapu la habari. Leo hii kutoka nami Abdurrahim Salum Japan takuletea habari za kitaifa, na hapo baadaye nitakujuza tutakuwa nani katika habari za kimataifa. Lakini kabla yote mtazamaji, tuanze na mukhtasari wale nitakayo kuwasilishia siku hii ya leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aagiza viwanja vya Nane Nane kufanya kazi mwaka mzima badala ya wiki moja ya maonesho. Waandishi wa habari mkoani Mwanza wanolewa katika kuripoti habari mbalimbali za kampeni na uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Na katika habari za kimataifa, watu 6 wamefariki katika ajali ya ndege ndogo ya matibabu nchini Kenya. Na mtazamaji, kabla sijalianza kapu la habari kitaifa, nikukumbusha pia tunapatikana kupitia mtandao wa YouTube ambapo utaandika Mahaasin TV Official Channel, utaweza kuvinjari vipindi mbalimbali kupitia huko. Tulianze kapu la habari kitaifa tukiangazia maadhimisho ya Nane Nane ambapo kitaifa yalifanyika huko jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amemwagiza Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kuhakikisha uwanja wa Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma, ambao kwa sasa unaitwa John Samuel Malecela, unatumiwa mwaka mzima ili kuwawezesha wakulima kupata huduma za ugani na huduma nyingine za kilimo kwa urahisi. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesema hayo wakati akizungumza na wananchi aliposhiriki maadhimisho ya siku ya Nane Nane jijini Dodoma. Rais Dr. Samia amesema hatua hiyo itawawezesha wakulima kupata huduma ya ugani kwa urahisi zaidi.
Lakini nalotaka kukuambia ni kwamba pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba eneo hili la Nane Nane sasa ni eneo linalokwenda kufanya kazi mwaka mzima. Huduma nyingi zitakuwa hapa, maduka ya pembejeo na nini, mbolea na nini, mambo ya ruzuku yatafanyika hapa. Kwa ni waombe sana huduma za ugani zihamie pia hapa, ili wananchi akifika Nane Nane awe anapata kila kitu ndani ya eneo moja. Kwa ni waombe mjipange hivyo kwamba huduma za ugani wakati wakala wa ugani zikimalizika, huduma zihamie hapa pamoja na maeneo mengine ya nchi, lakini hapa kuwe makao makuu ya huduma za ugani.
Aidha, akizungumzia kuhusu maboresho ya maonesho hayo muhimu kwa sekta ya kilimo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza kuwa kuanzia mwaka ujao maandalizi yaanze mapema mnamo mwezi wa 7 ili kutoa fursa kwa washiriki kuonesha shughuli zao kwa ufanisi.
Kwa rasmi maonesho nitayafunga leo, lakini niwaombe waliokuja kuonesha wapeni siku mbili zaidi, kwa sababu maonyesho haya yanatangazwa yanaanza tarehe 1 mwezi wa 8, na hiyo ndio siku waonyeshaji wote wanaingia ndani ya uwanja. Wanahitaji siku mbili au tatu za matayarisho ili wawe tayari wametulia kwenye vizimba vyao. Sasa ukitoa hizo siku tatu za matayarisho, maonyesho haya hayaendi kwa siku zile zilizokusudiwa, zinakwenda kwa siku chache zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu waongezeni siku mbili ili watimize zile siku. Lakini kuanzia mwakani niwaombe sana maonyesho haya, matayarisho na kila kitu yaanze mwezi wa 7, labda tarehe 25 mtakavyoona inafaa, ili ile tarehe 1 Maonyesho yanaanza, watu wote wao wametulia kwenye vizimba, kila kitu kiko tayari na shughuli ziendelee. Hayo ndiyo maagizo yangu mawili kwenu.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali ipo katika mazungumzo na serikali ya India ili kukabiliana na bei elekezi ya mbaazi kabla ya kuanza kwa msimu wa mavuno, hatua itakayowahakikishia wakulima masoko na bei ya uhakika.
Bei ya mbaazi katika soko la dunia kidogo imeshuka kwa sababu ya uzalishaji, lakini minada inayoendelea sasa hivi bei ya wakulima iko kati ya 1100 mpaka 1200. Mbaazi hii Mheshimiwa Rais umeitoa kwenye shilingi 200 kwa kilo. Nataka niwape moyo wakulima. Serikali imeshaongea na imeanza maongezi na serikali ya India kuwa na forward contract na Food Security Agency yao ili tuwe na agreed bei ya makubaliano kabla ya msimu wa kuanza, ili tuweze kuwa na uhakika kwamba mwaka kesho bei ya chini itakuwa shilingi kadhaa, ili wakulima waweze kuwa na uhakika wa bei.
Na tukiachana na taarifa hiyo na tukiendelea kuangazia maadhimisho ya Nane Nane ambapo kitaifa alifanyika huko jijini Dodoma, tuelekee sasa huko mkoani Katavi ambako mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko amehimiza wafanyabiashara na wadau wa maendeleo kuongeza ubunifu katika bidhaa na huduma wanazozalisha ili kuongeza ushindani wa kibiashara na kuchochea ukuaji wa uchumi mkoani humo. Hilal Seif Riame anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Mrindoko ametoa rai hiyo alipotembelea mabanda ya washiriki kutoka mkoa huo katika maonyesho ya kilimo ya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini yanayofanyika katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Mbali na kuongeza ubunifu, Mrindoko ameeleza fursa kedekede zinazopatikana mkoani humo, akihimiza uwekezaji kufikia maendeleo ya haraka.
Tunazo fursa mbalimbali, tukianza na fursa mama, fursa ya kilimo ambayo pia ni shughuli namba moja ya kiuchumi katika mkoa wetu wa Katavi. Kwenye mkoa wa Katavi tunazalisha mazao ya aina mbalimbali: mahindi, mpunga, alizeti, pamba, karanga, ufuta, korosho, kahawa. Mazao haya yote yanahitaji uchakataji na mazao haya yote ndio yanachangia katika kuhakikisha kwamba nyanda za juu kusini na mikoa yake saba inaendelea kuwa ghala la chakula kwenye mkoa wetu wa Katavi.
Mbali na kuwa na bandari ya Kalema inayofungua fursa za kibiashara kupitia ziwa Tanganyika, shughuli za uvuvi, kilimo na ufugaji ambapo zaidi ya hekta 46,000 zimetengwa kwa ajili ya wawekezaji. Mkoa wa Katavi kwa sasa unasifika nchini kwa biashara ya hewa ya ukaa kaboni.
Tunayo pia fursa kubwa ya uwekezaji katika eneo la misitu. Mkoa wa Katavi zaidi ya 50% ya eneo la mkoa limefunikwa na misitu ya asili, na kwa maana hiyo niwakaribishe kwa ajili ya uwekezaji. Kwanza kabisa kwenye uwekezaji kwenye biashara ya carbon trade ambayo tunaendelea nayo katika halmashauri ya Tanganyika, na fursa bado zipo, lakini bado tuna fursa pana sana katika ufugaji wa nyuki. Kuna misitu ambayo bado hatujaigusa kabisa kwa maana ya ufugaji wa nyuki, na ina uwezekano mzuri kabisa kuweza kufuga nyuki na kupata mazao yake. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Moja ya wilaya katika mkoa wa Katavi ni wilaya ya Tanganyika, ambapo kupitia kwa mkuu wa wilaya hiyo Onesmo Buswelu ameeleza namna walivyojipanga kuweka mazingira mazuri ya kiuwekezaji.
Lakini pia fursa hizo zimewasaidia kuinua vipato na uchumi katika ngazi ya familia, ngazi ya kaya, ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka na ndani ya halmashauri. Na tunatoa wito kwa Watanzania wanapotumia fursa ya maonesho haya na katika viwanja vya John Mwakangale wasikose kufika banda la Tanganyika ambapo kuna kila kitu ambacho wataalamu wetu wamejipanga vizuri. Masuala ya lishe, chakula cha aina zote kipo Tanganyika.
Naam, hapa mkoani Mwanza baadhi ya wakulima waliofika kujifunza mbinu bora za kilimo kupitia maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya Nyamhongolo mkoani Mwanza wametaja kunufaika pakubwa na elimu inayotolewa kupitia maonesho hayo. Baadhi ya wakulima hao ni kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, ambao wameeleza awali kabla ya elimu walioipata walikuwa wakilima kwa mazoea, hatua iliyokuwa ikipunguza tija.
Nimeona kumbe tunapolima tunalima kiholela. Tunashauriwa tulime kwa kufata misingi ya washauri wa kilimo, maafisa kilimo na jinsi na namna gani serikali inavyoelimisha. Moja, kuandaa mashamba vizuri.
Pili, kutumia aina ya mbolea, mbegu ni jambo bora kabisa ambalo litatufanya tuondokane na kulima eneo kubwa lisilokuwa na kifani. Tulimeni maeneo madogo, hekari moja inakupa gunia 40. Itatuondolea dhana ya kuwa tunalima maeneo ambayo hayana tija. Tulimeni kilimo chenye tija.
Mimi nilivyoona zao la pamba nimeliona kwamba naweza nikatekeleza kulingana kwamba nani idara ya kilimo tumefika pale tukafundishwa namna ya kupanda sentimita 60 kwa sentimita futi kwa futi moja, yani sentimita 30 shina hadi shina, yani ni sentimita 30, tuta hadi tuta ni sentimita 60.
Mwanzo nilikuwa nalima wakati nyanya zinapoanza kukua, zinapochipua yale majani yale ya manyana yale nilikuwa nayatoa, lakini kupitia leo nimejifunza, kumbe sio sahihi, nilikuwa nafanya vibaya, nilikuwa napunguza nyanya.
Kutokana na elimu walioipata wakulima hao, wameahidi kwenda kuwa mabalozi kwa wakulima wenzao kuhakikisha wanaondokana na kilimo cha mazoea na badala yake kulima kilimo bora chenye tija.
Nimelima alizeti ambazo mkurugenzi pia alitoa mbegu za alizeti. Nimezilima, ingawa nimelima kiholela, sikupata kama nilivyojifunza hapa. Kwa kweli mimi naahidi nitaandaa kama shamba darasa la aina tatu. Nitaandaa mahindi, nitaandaa vitunguu na nitaandaa pia alizeti.
Haya tuliyojifunza tutaenda kuyatekeleza ili tulete ufanisi mkubwa katika halmashauri yetu kwa kuzalisha chakula kingi na cha kutosha kusaidia vijana hata jamii inazotuzunguka. Elimu hii tuliyoipata tutaenda kuambukiza wenzetu huko ili waweze kutoka kwenye kilimo kisichokuwa na tija. Unalima shamba kubwa lakini mavuno madogo. Kwa elimu hii tuna imani tutakuwa na maeneo madogo yenye mavuno mengi na ya kutosha.
Na mtazamaji, tuachana na taarifa hiyo kutokea hapa jijini Mwanza inayohusu maadhimisho ya Nane Nane, na tuendelee kusalia hapa hapa jijini Mwanza, na hivi sasa tukiangazia uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba. Katika kuendelea kudumisha hali ya amani na usalama uliopo nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wabunge na madiwani, waandishi wa habari wametakiwa kuzingatia sheria na kanuni zote katika kuripoti habari mbalimbali za kampeni na uchaguzi ili kuepuka migogoro na taharuki inayoweza kuchochewa na vyombo vya habari. Zuberi Mgaya anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Hayo yamezungumzwa na wawasilishaji wa mada katika semina ya waandishi wa habari na watangazaji kuelekea uchaguzi mkuu iliyofanyika kwenye chuo cha Benki Kuu ya Tanzania kilichopo barabara Capri Point jijini Mwanza. Wanasema ni muhimu kuzijua sheria, kanuni pamoja na miongozo iliyowekwa ili kudumisha amani ya nchi.
Ili tusifanye yale ambayo mwisho wa siku yataharibu amani ya nchi yetu, yatafanya wananchi watoe maamuzi ambayo sio sahihi kutokana na kulishwa. Sisi wanahabari tumewalisha ambayo sio sahihi. Muongoze vizuri mwananchi apate uelewa, ufahamu wa wapiga kura, mwisho wa siku afanye maamuzi sahihi, lakini tudumishe amani ambayo tunayo katika nchi yetu.
Na kanuni hizi, sisi kama vyombo vya utangazaji, jukumu letu ni kutoa elimu ya mpiga kura, ndio kwanza kabisa, lakini wakati wa kampeni kuufahamisha umma mwenendo wa kampeni.
Aidha, msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa jeshi la polisi DCP David Misime amewataka waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha amani na usalama wa nchi.
Vyombo vya habari vinaaminika sana kwa sababu wanajua watu hawa wanapotoa taarifa zao wamezifanyia kazi. Wajibu wa waandishi wa habari ni kuzingatia weledi, maadili na miiko ya uandishi wa habari, kutoa taarifa sahihi zenye uwazi, wamezungumzia wenzangu waliopita, na zenye usawa, kuwa mstari wa mbele wa kutunza na kuhamasisha amani, utulivu na usalama.
Semina hiyo iliyolenga kutoa elimu na kukumbushana majukumu katika kuimarisha na kudumisha amani ya nchi kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba imehusisha waandishi wa habari pamoja na maofisa ya jeshi la polisi kutoka katika kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi.
Namshukrani sana Zuberi Mgaya kwa taarifa hiyo kutokea hapa jijini Mwanza. Tutoke jijini Mwanza, mtazamaji, moja kwa moja tuelekee huko mkoani Mtwara ambako shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC inatarajia kunufaisha vijiji 30 katika mkoa wa Mtwara na vijiji 4 katika mkoa wa Lindi kupitia mradi wa ukusanyaji wa taarifa za mitetemo ili kugundua uwepo wa mafuta na gesi asilia katika mikoa hiyo. Hilal Seif Riami anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Mtaalamu wa miamba na utafutaji wa mafuta na gesi asilia ambaye pia ni meneja msaidizi wa ukusanyaji taarifa za mitetemo kitalu cha Lindi Mtwara, Venansi Emmanuel amesema fursa mbalimbali zitapatikana kupitia mradi huo wa muda wa miezi 18.
Kuna fursa ya upatikanaji huduma mbalimbali katika maeneo tunakofanyia kazi, ni kuboresha huduma mbalimbali za wananchi ikiwa ni pamoja na mahospitali, barabara na elimu. Eneo la Mtwara ambalo linachukua takribani vijiji zaidi ya 30 na eneo la Lindi linagusa wilaya Mtama katika vijiji zaidi ya 8.
Akipokea taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala amesema hatua hiyo ni mwendelezo wa kutumia fursa zilizopo kutokana na rasilimali tulizonazo hapa nchini.
Tukienda Mnazi Bay pale sasa hivi kuna uchimbaji wa gesi, kuna makampuni yanachimba pale, wote tunafahamu. Na vile vile ukienda Madimba pale gesi ile inachakatwa na inaenda kwenye matumizi mbalimbali. Na pia mtafahamu kwamba wenzetu waliendelea na utafiti na wakagundua uwepo wa gesi pale maeneo ya Ntorya hapa kwenye mkoa wetu wa Mtwara, na uchimbaji ushafanyika na saizi taratibu zinaendelea ya kuisafisha ile gesi kuitoa pale kwenda pale Madimba ili iendelee kuchakatwa kwa ajili ya kuingia kwenye matumizi kuongeza hilo.
Aidha, Kanali Sawala amewahimiza wananchi mkoani Mtwara kuchangamkia fursa inayotokana na utekelezaji wa miradi hiyo, kujiingizia kipato na kujiinua kiuchumi.
Shughuli hizi pamoja na kwamba zina faida kwa serikali yetu kwa ujumla, lakini lazima iwanufaishe wanamtwara. Kwa hiyo kutakuwa kuna ajira zile za muda mfupi, ajira za ujuzi, lakini wananchi wetu wanaweza wakafanya biashara kutokana na uwepo wa wageni katika maeneo yetu. Kuna hoteli, kuna vyakula na vitu vingine. Lakini kikubwa zaidi ni waombe wananchi kutoa ushirikiano kwa wenzetu hawa wa TPDC ili dhamira njema ya serikali yetu kuhakikisha rasilimali zilizopo katika nchi yetu zinatusaidia.
Shukrani sana Hilal Seif Riami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Mtwara. Mtazamaji, hivi sasa mimi na wewe kwa pamoja tupande jahazi tukielekea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu, tukielekea huko kisiwani Unguja ambako wakati dunia ikihitimisha wiki ya unyonyeshaji Agasti 8, 2025, uwepo wa mila potofu pamoja na kuiga mitindo ya maisha ya kisasa isiyozingatia kanuni za afya bora ya mtoto kumetajwa kupelekea asilimia ndogo ya watoto wanaonyonyeshwa kwa kufuata utaratibu hapa nchini. Rajab Shaban Matuga anakuja na masimulizi ya taarifa hii.
Kisiwani Unguja, kilele cha wiki ya unyonyeshaji imefanyika katika ukumbi wa chuo cha ujasiriamali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dkt. Mngereza Mzee Miraji amesema bado kuna asilimia ndogo ya watoto wanaonyonyeshwa ikilinganishwa na malengo ya kitaifa.
Ni kweli Zanzibar ina kiwango cha juu cha kuanzisha unyonyeshaji ambapo watoto 97 kati ya watoto 100 hunyonyeshwa, lakini ni asilimia 41 tu ya watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya kwanza ya maisha yao. Hii ni changamoto inayochangiwa na uelewa mdogo, mitazamo potofu na kuongezeka kwa matumizi ya maziwa mbadala na mitindo ya maisha ya sasa. Tabia hizi zinahatarisha afya ya watoto na kuongeza vifo vya watoto chini ya mwaka mmoja.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Amur Suleiman Mohamed amesema kwa mujibu wa tafiti zinaonyesha mama anayenyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6 baada ya kuzaliwa bila ya kumpa mtoto kitu kingine, mbali na kusaidia kuwa na afya bora, lakini pia kunapunguza uwezekano wa magonjwa kwa mama ikiwemo saratani ya matiti na shingo ya kizazi.
Miongoni mwa saratani ambazo zinaongoza ni saratani ya matiti na saratani ya kizazi kwa akina mama. Habari njema ni kwamba tafiti pia zinaonyesha mama ambaye ananyonyesha ndani ya miezi 6 exclusively bila ya kumpa mtoto kitu chochote, ananyonyesha kama vile ambavyo wataalamu wanashauri. Hii inasaidia kwa asilimia kubwa kupunguza risk ya huyu mama kupata saratani ya kizazi au saratani ya matiti.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji duniani kwa Zanzibar yameambatana na uzinduzi wa chumba cha unyonyeshaji katika Wizara ya Afya.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko kisiwani Unguja iliyosimuliwa hapa studio naye Rajab Shaban Matuga, ndio mwisho wa kapu la habari kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tutakaporejea nitakujuza tuko na nani katika habari za kimataifa. Usibonyeze kitufe. Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Na shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nami na kwa wewe umejiunga nami hivi sasa. Kipindi hewani ni kapu la habari. Hivi sasa ni wasaa wa habari za kimataifa kama zilivyo naye al-akhi Zubair Mgaya.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Ndege ya shirika la huduma ya haraka ya anga ilianguka katika makazi ya watu nje kidogo ya mji mkuu wa Kenya, Nairobi, siku ya Alhamis na kuua watu wasiopungua 6. Taarifa zinasema kwamba ndege hiyo ya ukubwa wa kati Cessna Citation XLS ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Nairobi na ilikuwa ikielekea eneo la nchi ya Somalia wakati ilipoanguka huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kamishna wa kaunti ya Kiambu, Henry Wafula, amesema watu wanne waliokuwa ndani ya ndege hiyo wamefariki na wengine wawili wamefariki dunia katika nyumba ambayo ndege hiyo imeangukia na wawili wamejeruhiwa vibaya baada ya ndege hiyo kuanguka. Picha zilizochukuliwa na wanahabari kwenye eneo la tukio zilionyesha umati mkubwa wa watu uliokuwa umekusanyika, huku timu za uokoaji nchini Kenya na wahudumu wa kwanza waliambulia mabaki ya ndege yaliyotawanyika huku na kule. Mkazi wa Ruiru, Tasha Wanjira, amesema kwamba ndege hiyo ilianza kuwaka ikiwa angani kabla ya kuanguka katika jamii hiyo ndogo. Amref imetoa taarifa ikisema kwamba ikishirikiana kikamilifu na mamlaka husika za anga na timu ya kukabiliana na masuala ya dharura ili kubaini ukweli kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Kwingineko, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametangaza kulifanyia mabadiliko baraza la mawaziri na kuwateua viongozi kadhaa wa upinzani kwa mujibu wa amri zilizosomwa kwenye televisheni ya taifa. Mbali na mabadiliko hayo, lakini bado baraza jipya la mawaziri linaongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa na linajumuisha wajumbe 53. Katika mabadiliko hayo, Tshisekedi amemteua kiongozi wa upinzani na waziri mkuu wa zamani Adolf Muzito kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa bajeti, pamoja na Florent Anzuluni, kiongozi wa chama kidogo cha upinzani, ameteuliwa kuwa waziri wa ushirikiano wa kikanda. Kuundwa kwa baraza jipya la mawaziri huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kunafuatia mashauriano ya kisiasa mwanzoni mwa mwaka huu ambayo yalifuatana na mzozo wa usalama mashariki mwa nchi hiyo. Mikoa yenye utajiri wa madini muhimu kama vile dhahabu na coltan mashariki mwa DRC imekumbwa na mapigano kati ya makundi hasimu yenye silaha na kuingiliwa na mataifa ya kigeni kwa zaidi ya miaka 30. Baada ya miezi kadhaa, mapatano legevu ya kusitisha mapigano DRC na kundi la M23 hatimaye yalitia saini tamko la kusitisha vita mnamo Juni 19. Hata hivyo, kwa mujibu wa kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk, amesema mashambulizi mapya dhidi ya raia yaliyofanywa na M23 na makundi mengine ya waasi yaliua takriban raia 319 mwezi uliopita wa Julai. Na tukitamatisha habari za kimataifa, takribani watu watatu wamejeruhiwa usiku wa kuamkia Ijumaa kufuatia mashambulizi ya angani ya Urusi kwenye miji ya Kharkiv na Sumy nchini Ukraine. Idara za dharura zilionekana Kharkiv na Sumy ikizima moto na kusafisha vifusi kufuatia mashambulizi hayo na kufanikiwa kudhibiti moto uliozuka katika jengo la ghorofa 4 huko Kharkiv.
Mashambulizi hayo yanafanywa na Urusi baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema atakutana na Rais Vladimir Putin hata kama kiongozi huyo wa Urusi hatakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Katika hatua nyingine, waziri mkuu wa Finland Elina Valtonen amesema anatumai Rais Trump ataitekeleza azma yake ya kuiwekea vikwazo Urusi, akisema vitasaidia kumaliza vita vya nchini Ukraine. Aidha, siku chache zilizopita mjumbe maalum kutoka Marekani Witkoff alifika mjini Moscow kwa ajili ya mazungumzo na Rais Putin kwa ajili ya usitishaji wa mapigano kati ya Urusi na Ukraine. Mara kadhaa Urusi imekuwa ikifanya mashambulizi ya drone kuelekea Ukraine, hatua iliyopelekea Kiev kuomba msaada wa silaha za kisasa kutoka nchini Marekani kwa ajili ya kujihami na mashambulizi hayo. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Namshukrani sana Zuberi Mgaya kwa masimulizi ya taarifa hizo za kimataifa. Mtazamaji, kabla sijahitimisha, tupate mukhtasari wa yale niliyokuwasilishia siku hii ya leo. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aagiza viwanja vya Nane Nane kufanya kazi mwaka mzima badala ya wiki moja ya maonyesho. Waandishi wa habari mkoani Mwanza wanolewa katika kuripoti habari mbalimbali za kampeni na uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Na katika habari za kimataifa, watu 6 wamefariki katika ajali ya ndege ndogo ya matibabu nchini Kenya. Na mtazamaji, na kufikia hapo mimi nakuwa sina la ziada. Siku na wakati mwingine kama huu, ulikuwa nami Abdurrahim Salum Japan kuletea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa tulikuwa naye Al-Akhi Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai.
Bidhaa bora ya Bakhresa.